Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa ala jamii ummatihi min almu'minin walmuslimin jamia. Tuanzia tulipowaachia, tumerudi. Nabii Allahi Ibrahimu akapewa habari na Mwenyezi Mungu kwamba atowe idhini, aifungue rasmi ibada ya hija. Ibada hii ilifunguliwa rasmi na Nabii Allahi Ibrahim alipoambiwa atangaze hivi, waadhin fi nnasi bilhajj. Habari hii utaipata katika Qur'ani, katika surati Al-Hajj, mitaa ya kina 27 mpaka 29 huko aya. Waadhin fi nnasi bilhajj, toa ruhusa sasa Ibrahim kwa watu wote ulimwenguni, bilhaji, wafanya ibada hii ya hija. Ya atuka rijalan, usijali, watamiminika watu. Wa ala kulli dhamirin, na kwa kila kipando kitakuja. Wakati huo twahesabu ngamia, punda, farasi na vipando vilivyokuwa vikipandwa. Sasa hivi ukiangalia mipaka ya mabarabara, mipaka ya viwanja vya ndege, hakuna, na hakuna mtu ambaye hakuitikia mwito huu. Ukifika katika uwanja huu, ukifika katika uwanja wa kwenda Maka, mara nyingi ukisikia tumekwenda kama mara hii labda tumekwenda 3,000 kutoka jamhuri yetu hii, lakini ulimwengu mzima wamemiminika watu kwa maelfu. Uingereza namba kubwa, German namba kubwa, kama walivyo wa China namba kubwa, ndivyo wanavyomiminika hija kwa namba kubwa, wa Japani, wa Asia, Afrika, hakuna nchi hata moja. Ukitaka kujua nguvu zako na Uislamu wako ulivyoitikiwa duniani, usiangalie tu mitaa yako hapa pale na pale. Nenda hija kaone wenzio, nenda hija kaone wenzio, awe na cheo gani, awe na utaratibu gani, lakini nguo moja, ibada moja, wakati mmoja, na mambo kadha wa kadha pamoja, na mambo kadha wa kadha pamoja. Unayepishana naye wewe umezoea River Road kupishana na nenda kapishane na Mchina Muislamu, Mjapani Muislamu, Muasia Muislamu, Muamerika Muislamu, Muingereza Muislamu, nini hino Mrasia Muislamu, watu kutoka sehemu za France, watu kutoka waadhin fi nnasi bilhaj, ita watu. Ilipokuwa wito wa Nabii Ibrahimu alioueneza katika ulimwengu, since that day, ulimwengu mzima unamiminika katika mkutano ambao hakuna mkutano mkubwa duniani kama mkutano wa kukutana watu milioni 4, watu milioni 5 katika uwanja mmoja, wote wameelekea kibla kimoja. Haya ndiyo mambo ambayo yanatupa moyo ya umoja wa Kiislamu ulivyojumuishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ala kulli dhamirin yaatina min kulli fajjin amiq, kila vichochoro vya ulimwengu watatoka watu maskini na matajiri kufikilia katika uwanja wa hija. Nini kinawapeleka? Liyashhadu manafia lahum, wende watu wakashuhudie manufaa ya maisha yao. Wende watu liyashhadu manafia lahum, wende wakaone walioandaliwa na Mwenyezi Mungu. Wayadhkuru smallah, na katika muda huu Wewe uko katika mji wako, umejaribu kumcha Mwenyezi Mungu, umejaribu kujikaza, umejaribu, lakini mara umeingia biasharani, mara umeingia katika dili hizi, mara umeingia baharini, mara nenda kaangalie pahali ambapo utapata kufunga wiki nzima, siku 10 non-stop. Kazi yako ni ibada tu, hakuna kwenda kufanya biashara, hakuna kwenda kufanya. Ikiwa baada ya hija, kabla ya hija umepata mipango ya kufanya biashara, Mwenyezi Mungu anakubarikia katika hali hiyo. Lakini nenda katika mipango hii, liyashhadu manafia lahum, wende watu wakaone mambo yao. Wayadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumatin, na wende katika shughuli za kumtaja Mwenyezi Mungu. Katika shughuli zako kwenda kumwambia Mwenyezi Mungu labbaik Allahumma labbaik, leo mimi nimekuitikia, nimefika ulipopataka nifike, ya Rabbi, amrisha utakalo nifanye. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Tuko hapa, hakuna wa kukushirikisha, mtu anayesubutu kukushirikisha na Mungu mwingine hapa. Mungu ni wewe peke yako, na tumekuja kuitikia mwito wako ya Rabbi, amrisha utakalo. Kwa hivi habari hii inatupa kwamba umoja wa hali ya watu wanaomwabudu Mwenyezi Mungu peke yake inakwenda kuzidi na inakwenda kujitolea mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Wayadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumatin, waende kumtaja Mwenyezi Mungu katika siku zilizopangwa. Ala ma razaqahum, kwa vile Mwenyezi Mungu alivyowapa watu, min bahimatil an'am, ufanifu wa wanyama watakaokuweko pale. Fakulu minha, kuleni nyinyi. Wa at'imu alba'is alfaqir, na kusilale mtu na njaa. Yule aliyekuja hana, aliyekuja ni fukara, aliyekuja ni maskini. At'imu, mlisheni. Wa at'imu alba'is alfaqir, mumtafute yule ambaye amekosa cha mfukoni na ni muhitaji wa hali ya juu, mpia naye mumlishe. Na hayo na mengine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa taratibu mbalimbali za watu ambao watakwenda katika, wamefika katika makawanda haya. Hija ni ilmu kubwa sana katika ilmu ambazo tunakwenda kule huwezi kuzipata pahali pengine. Katika hija tunakwenda kufundishwa kujuana, kuelewana, kukaa pahali pamoja, kusema lugha zile ambazo azitaka Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuna mashairi na kuimba huko, hakuna taratibu za watu kujifanyia anasa kwa yatakayo. Maneno yaliyopangwa, alhaju madrasatun, kwenda kuhiji ni pahali pa kujifundisha. Yartafiu biha almuslim, mwanadamu aliyekwenda kwa jicho la kuhiji na sikio la kuhiji na mkono wa kuhiji na guu la kuhiji na kichwa kizima cha kuhiji, anapanda anajifundisha mambo ya kumpandisha katika daraja za juu sana. Yartafiu biha almuslim ila afaqin arqa, zinampandisha kwenda katika pande za hali ya juu sana, wa ala na tukufu. Vipi? Yataalamu biha, ukenda Maka kwanza unajifundisha pale katika ile program. Ile program leo Arafa, kesho Mina, kesho kutwa kutupa vijiwe, kesho. Nawambia tena, kuhiji si kuswali. Swala pia huko zitapunguzwa.
Aliyetoka kwake aswali rakaa 4 adhuhuri, zitafika kule zitakatwa, zitakuwa rakaa 2, ala asri rakaa 2, magharibi yabakia kwa namba yake, lakini isha pia zitakuwa rakaa 2. Kuna shughuli za kutosha ambazo watakiwa wewe msafiri wa pale usende tu kuangalia maduka ya perfume yako wapi, utanunua wapi viatu. Angalia siku 10 Mwenyezi Mungu amekufunga katika sehemu takatifu za kheri ambazo utafundishwa yafuatayo. Yataalamu biha ala badhli aljuhud maa sabr. Kwanza unachofundishwa, unafundishwa kujitolea kwa jitihadi za mambo magumu mbalimbali maa sabr. Ukiambiwa unakwenda kufanya Safa na Marwa, huendi kufanya kama msikiti uliozoea wako pale hapa na pale, guu hapa ushafika. Ni masafa kutoka Jabal Safa kwenda Jabal Marwa. Haya ni majabali yaliyokuweko ulimwenguni kwa kimo chake na ujabali wake, lakini sasa hivi imewezekana sehemu hii imepunguzwa, yamekatwa haya majabali, yamewekwa tu zile alama ambazo wewe utaanzia Safa uende mpaka Marwa, urudi tena Safa uende mpaka Marwa mara 7. Siku tarakai rakaa 2 mara 7. Dunia yasema waliomuona Mtume katika ibada ya Safa na Marwa, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda kwa juhudi na kwa bidii ya karibia kwenda mbio katika kupita Safa na Marwa. Nini Safa na Marwa? Safa na Marwa haswa kwa watoto wa kike ambao wamekaa katika maisha yao siku zote ni wanyonge, ni wadhalilifu, hawajui la kufanya, hawajui la kuhivi. Ni pahali mtoto wa kike Mwenyezi Mungu neno hili amelikuza sana. Mtoto wa kike amepata mtoto, amewekwa mji wa Maka. Mwanadamu wa kwanza kuwekwa Maka ni mwanamke, mtoto wa kike. Huyu alikuwa ni mke wa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim ajua yatakayotokea Maka, yeye atalazimika kuja kufanya ujenzi maalumu pale kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini ndiyo paanze, akaona ampeleke mke wake kwanza pale. Kama tujuavyo, Nabii Ibrahim alikuwa ni mtume wa ulimwengu, si mtu wa kutulia pahali pamoja, mara Iraq, mara Falastine, mara Sham, mara wapi kwa shughuli za dawa. Lakini vile vile tuliasema Mwenyezi Mungu tulimpa Nabii Ibrahim ajenge Al-Kaaba na aisafishe na ushirikina. Sasa kuweka mila itakayokuwa yasafisha ushirikina kulikuwa kuwetenda kazi za kuwa na watu pale. Wa kwanza ni Bibi Hajar aliyefika pale. Ilianza vipi Safa na Marwa? Wakati mtoto wake chakula kilichobakishwa na mumewe alichombakishia na maji yalikwenda ya kesha, chakula kikesha, akabakia bibi huyu peke yake, hajui namna ya kufanya. Mtoto wake yualia, yualia mtoto kwa sababu ya kiu, yualia kwa sababu ya njaa. Hakukaa akasema, maadamu ni mtoto wa Ibrahimu huyu, na aliye, atanyamazwa na malaika. Hakufanya hivyo, akawa yuwapanda na mtoto wake katika lililokuwa jabali siku hizo, akapanda mpaka Jabal Safa juu. Sisi twenda tutapita katika tiles, katika pahali air condition, kumewekwa ma air condition upande huu upande ule, baridi, utaka hewa, utaka nini. Huyu ni bibi katika jua kali ya panda jabali kutaka kunusuru mtoto wake. Mume kwa dharura hizi amekuwa mume wa safari, kama dunia ilivyo sasa hivi. Weza kupata mume hawezi kutulia ulipo.
Waweza kupata mume amelazimika kwenda pasipo hivi na kadhalika na kadhalika. Hajara hakumpigia simu, hakumwambia malaika nitafutie huyu Ibrahimu aje atoe mwanawe mimi, nenda kwetu. Akasimama imara kupanda Jabal Safa, pengine kule juu ataweza kuona mbali, aone msafara upitao, apate msaada aidha wa maji au wa chakula au angalau cha wenziwe. Akakosa, akarudi akapanda Jabal Marwa. Hivyo sisi zetu mara 7 tu, usiongeze. Lakini hujui mwanamke huyu kwa muda wa mtoto mchanga kukaa naye usiku na mchana, alikuwa jabali hili akipanda mara ngapi na jabali hili akipanda mara ngapi. Mwenyezi Mungu ameadmire hii shughuli, haikuwa mchezo, haikutupwa. Qur'ani imerekodi inna safa wal marwata min sha'airillah. Huko kupanda kuanza jabali hili kwenda jabali hili, kurudi tena kwenda tena, ni katika tambuzi za ibada ambazo amezitambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman hajja albaita au itamar, katika nyinyi atakayekuja sasa. Hajar ashakufa, Nabii Ismaili ameondoka duniani, mtoto huyo alikuwa akisumbua hapo kwa kilio. Lakini nyinyi mjao sasa muikumbuke kumbukumbu hii kwa kuipitia mkiiangalia. Faman hajja albaita au itamara, Qur'ani yasema atakayekuja hapa kwa ibada ya hija au kwa ibada ya kufanya umra, fala junaha alaihi an yatawafa bihima, hakuna kitu cha kumzuia asiyazungukie majabali haya kama alivyofanya Hajar. Tutapita katika tiles, nawakumbusha tena, tutapita katika fans za kutupa upepo, tutapita upande huu maji ya Zamzam baridi, upande huu maji Zamzam baridi, kunywa utakayo, chukua utakayo. Lakini mwenzetu mwanamke huyu alituonesha uke ni kazi, uke ni shughuli. Mtoto yualia, Nabii Ibrahimu hayuko, pamoja na kwamba ajua utukufu wa mumewe, hakusema Ismail babako atakuombea Mungu. Yalipozidi mambo haya kwa Hajar, ndio Mwenyezi Mungu amtakabalia, na sisi Mungu atatutakabalia. Tunapelekwa maeneo haya kuona Uislamu si kulala, Uislamu si kung'orota, Uislamu si kubwegeka, Uislamu ni shughuli. Umeletwa Maka kuziangalia zako na kuziangalia za wenzio zilivyokuwa. Jibril akashuka akapiga chini baina ya Safa na Marwa, akapiga ubawa wake yakapasuka maji. Ni kwa sababu ya mwanamke maji yale yakatoka. Sasa katika kutoka yale maji ni chemchemu iliyokuwa yatawanyika. Sasa Hajara, maji maji, mimi nimekosa maji, maji yatakwenda, maji yata hivi. Akaanza kuchukua kama ni udongo, kama ni mawe, kuufanyia kibirika ile kupanga hivyo, ndio zam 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 zam, yaitwa maji ya Zamzam mpaka kesho. Hilo ni moja katika ambalo watu wataka wende yataalamu biha ala badhili ljuhud. Tunafundishwa, tunapelekwa Maka na Mwenyezi Mungu ametutoa majumbani mwetu kupelekwa Maka, watu wazima, watoto, mabarobaro, wake, wanaume, kwenda kufanyaje? Kwenda kujitolea juhudi pamoja na subra. Hakupanda milima akachoka yule bibi, alipanda milima na Mwenyezi Mungu akampa time, mpaka time aliyotaka akamteremsha malaika kuja kuchimba kisima cha Zamzam ambacho Nabii Muhammad yasema, wallahi kama yule mama yule, huyu ndiye mamake Ismail, ni nyanyake Nabii Ibrahim, ni nyanyake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuchimba ile asema kama sikuyazuia, kama yule mama hakuyazuia yale maji akayafanyia kibirika kile alichofanya ndiyo yaitwe Zamzam, ingekuwa leo maji ya Zamzam ni mto mkubwa wa miminika duniani. Haya na mengineyo mengi yalitokea. Kwa hivyo katika mambo ambayo yataalamu biha an yaisha fi ibadatin daima, anakwenda mwanadamu, kumbe waweza kufanya ibada hapa huku ulikokaa, mara TV, mara sijui jamaa wankuita maskani, mara sijui wenda bichi kidogo, mara kuna wakati unaweza kujifundisha nenda Maka. Yataalamu biha, binadamu atajifundisha kwa shughuli za Maka, an yaisha fi ibadatin daima, huwa wewe 24 hours uko katika shughuli. Wallahi, katika program za Maka, baina ya kutoka Arafat mtashindishwa kutoa pale, wala hapana ibada maalumu ya kufanya. Shindeni tu hapa. Kiwanja kinachochukua takriban milioni 5, milioni 7, milioni 10 za watu, mutawekwa tu pale mchana mzima. Wakitukutu ujipa shughuli, sio hata kwenda kupanda jabali Mtume alilotoa hutuba, si shughuli, hukupangiwa hiyo, umeambiwa ubakie Arafa pale. Baada ya hapo unaondolewa Arafat, unaambiwa uondoke baada ya salati al-maghrib, uondoke Arafat, munakwenda mutapita mtaa unaitwa Muzdalifa. Watu wengi wamelipenda jina hili, baadhi ya Waislamu wengi wameita wasichana wao Muzdalifa. Muzdalifa ibada yake ni kwenda kulala tu. Ibada iliyopangwa hapo si mambo ya magodoro wala maduve wala nini. Wewe tafuta pahali, weka kichwa chako na Mungu atakupa usingizi mpaka alfajiri, mpaka alfajiri katika ibada zake. Umezoea masofa set huku, mwili umvunjika vunjika kwa masofa set na magodoro ya kuteleza. Nenda kaone tabu waliopitia wenzako, lala chini Muzdalifa, lala chini hapa, uangalie bwana hali ya Muislamu anavyokuwa na subra. Kumbe twaweza, kumbe twaweza tu. Mwanamke ugura akaenda nyumba atakayo nyingine, kwa sababu nyumba yake haina curtains na nini. Nenda Muzdalifa ndio utakapojua kwamba mtu apaswa kuishi mambo yalivyopangika. Wayataalamu fiha, katika safari ya Makka hii utajifundisha katika safari hii an yakuna latifan maa almuminin, kuwa na lutfi, kuwa na huruma sana. Rahiman bihim, unakuwa mpole nao. Unamwona mtu maskini yule ni mtu mzima, yule ni mtoto mdogo anashikwa mkono, yule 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 yule, lakini inakupa wewe kuona kwamba angalia, unamwonea huruma, angalia, unakumbuka watu. Wewe umezoea masofa setu huko na kwenda kumwona mtu pale ni jambo, kulala Muzdalifa ni jambo la kawaida kabisa. Kuna watu watafuta magodoro huko, au utawasikia magodoro, mwana mtu ambwaga shuka yake ile ya ihram, moja ameweka chini, moja ameweka kichwa, na amelala, amepata usingizi mpaka asubuhi. Hayo ndiyo mambo utakaokwenda yashuhudia pale katika safari hii. Wayataalamu biha kabha awatifihi wa iljami nazawatihi, kule weza kukatakata matamanio yako, huni maji huli, ila kwa juisi, ila kwa mapera, ila kwa matunda, ila kwa madengani. Unaangalia tonge moja unapiga, inakutosha shughuli zako za ibada zisiharibike kwa wewe kutafuta kula. Wayataalamu biha durusi alubudiyya lillah, kazi yako wewe baada ya kulala hapa tufanyaje? Kesho kuna kutupa vijiwe, kesho kuna kutupa kwenda kuangalia, kuna kwenda kuchinja, kesho kuna kurehemu maskini, kesho kuna kila linalotajwa la mbele ni ibada, kila linalotajwa katika uliopita ni ibada. Siku 10 kumbe hapa wajifanya tu, kumbe waweza kufanya ibada bila ya kusimama kwa muda wote. Wayataalamu biha, katika kwenda miji hii Hupata kujifundisha binadamu kaifa yunfiqu fi sabilillah, ni vipi waweza kusaidia kwa njia za Mwenyezi Mungu. Yule ni mtu mzima atakashikika, wewe wafanya tawafu, kuna mtu ampandishwa kitanda kama jeneza kwa sababu ya hiyo tawafu. Wewe Mungu ankupa nguvu, waifanya kwa miguu yako na kwa pumzi zako na kwa kuna mtu afanya tawafu mpaka kisha ni watu wanahesabu, yeye ajue kwenda ngapi, hapo patakiwa kwenda mara saba na kadhalika. Tena unafanya mambo na kutoa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu duna muqab, pasi na kutaka kulipwa. Huyu amerusha hili, huyu amerusha rehema hii, huyu amekushika mkono, huyu amekuvusha penye watu wengi, huyu amekuweka katika kiti cha kuweza kutembea na magurudumu. Jamani, maneno ni mengi na habari zimejaa. Ni Maka hiyo, hatuwezi kumaliza kwa kipindi kimoja. Nitasikiza viongozi wangu watasemaje. Kama yataka kumalizwa hii, tutapanga tena. Salamu alaikum.